Mchungaji Hananja, wewe unafuatilia mziki wa Bongo Flava, kama umepata nafasi ya sikio lako kuwasikiliza wasanii.
Hatuchukii muziki na wasikiliza sana, tuchukie matendo ya mtu mabaya. Hata watu walio makanisani wanaimba muziki wa gospel akiwa wakati mwingine matendo yao mabaya tu.
Ni shabiki wa mziki gani, wa msanii gani?
Shabiki mimi wa Sholo Mwamba. Ndio shabiki wake Sholo.
Wa Singeli.
Wa Singeli ndio muziki wetu wa asili. Hauna kusomea, unaimba tu. Kusomea muziki wa wazungu mpaka oh. Huo ndio asili yao. Sisi muziki wetu unaamka unaimba. Muziki ni kitu kilichomo ndani, ni furaha ya ndani ya mtu. Sio mpaka ukasomea ubonyeze bonyeze si noti nini, tunateseka tu. Sisi wa Afrika sio muziki wetu ule. Unasimama kama mgambo. Oh. Wewe muziki wetu wa kucheza na kila mtu anacheza kivyake, sio mchezo mtindo mmoja. Ukipigwa pale hata ukiinama unacheza, ukirukaruka unacheza. Ndio muziki wetu sisi. Muziki wetu sisi unatoka ndani, yale maisha ya ndani, sio ya kubonyeza. Oh. Hiyo sio ya kwetu huo. Sio asili yetu. Ndio maana naupenda Singeli.
Hapa umenidokeza kwamba hawa wasanii wakubwa wanachukizwa nao Diamond na Harmonize kutokana labda na imani zao na kuvaa hereni na vitu kama hivyo, kwa sababu wao ni Waislamu. Unalipi labda kuwashauri au kuambia kama msanii?
Mimi sichukizwi nao. Sasa wakati wengine wanaweza wakabandika hapo wakasema kwenye nini hilo kwenye cover wanasema Hananja achukizwa na nani? Nachosema mimi ni hiki kwamba wakiwa kwenye muziki muonekano wao uonekane kama muziki. Wanaweza wakafanya lolote kule, wakawa mtindo wote ule, mradi tu wawe na nguo za star. Lakini mtindo wote anaweza akajitoboa akafanya nini kwenye muziki. Pale anajionyesha kama mwanamuziki anabeba uhusika. Lakini nje tuishi kufuatana. Wakati mwingine bado sisi Wakristo bado Waislamu, dini kama zinafanya makatazo, tusifanye hivyo vitu vingine ambavyo havina maana. Dini gani? Kama sio mtu wa dini unasonga mbele, lakini kama dini zinakataza na wewe bado uko kwenye dini, na mimi kama kiongozi wa dini lazima niseme pia, hata kama unaimba muziki, muonekano wako wa dini gani wewe ni muhimu sana ujue kwamba muziki baadaye utaisha, kuna safari ya kwenda mbinguni. Muonekano wako ukoje hata kwenye dini? Dini yako inaruhusu mambo mengine unayofanya? Kama hayaruhusu achana nayo, bado muziki wako utakuwa wa maana tu. Lakini hapa simsemi Diamond wala Harmonize au nasema mwanamuziki yote anakwenda kinyume na dini. Maana wakati mwingine kwenye cover wanaandika wapiga hawa, basi napata malalamiko makubwa. Hawapinga hawa wanaovaa achukizwa.
Achukizwa.
Kuna mmoja hawa digital nini Jerry ameandika mambo mengi tu. Waliokuwa walishozaa ndo watamu. Sijasema ujue hivyo. Yaani yeye anavutia watu, wakati mwingine ananichonganisha hata wangu akiangalia vipi hapa? Wakati maneno sijasema kwenye cover. Unaona?
Msanii gani ungetamani bwana huyu akija kuimba mziki wa Injili atatoboa sana? Unaona kabisa huyu kiinjili injili pia ataenda sana mjini. Unatamani pia mimi kwenye mziki wa Injili wa Bongo Flava.
Muziki wa Injili ni msukumo na watu wanakuja wenyewe kwa msukumo wa ndani. Huwezi kusema huyu au yule. Atakapoisikia sauti ya Mungu kuimba huko yoyote akija ni sawa. Kama amekubalika kwenye jamii huko upande wa pili ambao sisi tunaita muziki wa dunia, sio kwamba tunaulani, tunautenganisha kati ya gospel na muziki mwingine, muziki mwingine tukaita wa dunia. Sio kwamba tunauona ndio mbaya, maana na sisi tunaishi duniani. Lakini yoyote anaimba kule kwenye muziki ambao tunaishi wa dunia, msanii huko akitoka kule akija huku, kama Mungu amemwita aje. Na hapo huwezi kusema fulani ni sauti ya Mungu wakati mwingine. Walikuwepo akina Remmy Ongala mwishoni, akina hawa nani, Cosmas Chidumule, tunao wale wanamalizia muziki wa Injili mwishoni. Maana maisha haya mwisho utarudi kwa Mungu tu. Wewe imani yote ile, hakuna msela mzee. Msela mzee hayupo. Utaenda wewe, hakuna msela mzee. Utarudi kwa Mungu tu mwishoni.
Asante sana mzee.
Barikiwe sana.